Leo umuhimu wa kumtolea Mungu sadaka ya shukrani.
I want us to meditate today the importance of offerings, our thanksgiving offering.
Sema na mimi, umuhimu wa kumtolea Mungu.
The importance
Sema na mimi kwa sauti yako.
of offering
Sadaka ya shukrani.
thanksgiving offering.
Sema umuhimu wa kumtolea Mungu sadaka ya shukrani.
The importance of offering to God the thanksgiving offering.
Ndiyo.
Yes.
Wakati wote Mungu huwa anaangalia watu wake ambayo mioyo yao ni miepesi kutoa sadaka ya shukrani.
Every time God always looks at his people, how that their hearts are very easy to give out the thanksgiving offering.
Fahamu zao zimezoezwa kutoa sadaka za shukrani.
Their understanding, they are used to give up the thanksgiving offering.
Akili zao zinarespondi haraka kukimbilia kutoa sadaka ya shukrani.
Their minds respond quickly to give out the thanksgiving offering.
Kuna umuhimu mkubwa sana wa kumtolea Mungu sadaka ya shukrani.
There is a very big importance of giving to God thanksgiving offering.
Akilijua hili Yesu anasema kitabu cha Marko,
Knowing this, Jesus said in the book of Mark,
Marko sura ya kwanza,
Mark chapter 1,
Marko sura ya kwanza mstari wa 40 mpaka 44.
Mark chapter 1, verse 40 to 44.
Marko sura ya kwanza
Mark chapter 1,
mstari wa 40
verse 40
hadi 44, Biblia inasema,
to 44. The Bible says,
akaja kwake mtu mwenye ukoma, akamsihi na kumpigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akamhurumia, akanyosha mkono wake akamgusa, akamwambia, nataka takasika, nataka takasika. Na mara ukoma wake ukamtoka, akatakasika. Akamkataza kwa nguvu, akamwondoa mara, akamwambia, angalia, usimwambie mtu neno lolote, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe alivyoamuru Musa kwa kutakasika kwako, iwe ushuhuda kwao. Sema ukatoe alivyoamuru Musa. Rudia tena, ukatoe alivyoamuru Musa kwa kutakasika kwako, iwe ushuhuda kwao. Ukatoe. Yesu
Jesus
anamponya huyu mtu mwenye ukoma,
is healing someone with leprosy.
na baada ya kumponya anamwambia nenda kajionyeshe kwa viongozi wa kidini, nenda kajionyeshe kwa viongozi wa kiroho, lakini usiende hivi hivi, nenda ukatoe na sadaka, ukatoe na sadaka ili iwe ushuhuda kwao watakaoona na watakaosikia.
And after healing him, he told him, go and show yourself to the priest, to the priest. But don't go empty-handed. Go and give your offering, your offering, so that for it to be a testimony to those who hear and see.
Ukatoe sadaka ya shukrani ya kutakasika kwako, ukatoe sadaka ya shukrani ya kuponywa kwako.
To give the thanksgiving offering for your cleansing. To give the thanksgiving offering for your healing.
Nenda ukatoe hiyo sadaka ili iwe ushuhuda kwao.
Go and give that offering so that it become a testimony to them.
Nenda kamshukuru Mungu kwenye madhabahu.
Go and be grateful to God on the altar
Nenda kamshukuru Mungu mbele ya viongozi wako wa kiroho.
before the priests.
Jambo hili Yesu alilokuwa analizungumza, alikuwa ananukuu yale ambayo Musa na nabii wa Bwana aliyafundisha.
This thing Jesus was speaking of, he was quoting that Moses, the prophet of God, taught.
Alikuwa ana quote yale ambayo Musa aliyafundisha.
He was quoting which Moses taught.
Nukuu ya Yesu kwa kile ambacho Musa alifundisha ilionyesha kwamba fundisho la Musa la sadaka baada ya kuponywa linaendelea mpaka Agano Jipya.
The quote of Jesus for what Moses taught, it shows that the teaching of Moses of offering after healing continues even in the New Testament.
Sadaka ya shukrani haikukoma, haikukoma.
The thanksgiving offering did not stop. Did not stop.
Na Yesu kuonyesha kwamba jambo hili alilifanya kwa msisitizo, mtumishi wa Mungu Mathayo anarudia kuliandika.
And Jesus, showing that this thing is very significant, he repeats again, not only Mark, but also Matthew also wrote it again.
Sio tu Marko, lakini Mathayo anarudia kuliandika kwa msisitizo. Kitabu cha Mathayo sura ya 8.
The book of Matthew chapter 8.
Mathayo sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Matthew chapter 8, from verse 1 to 4.
Maandiko anasema hivi, sikiliza.
The scripture says, listen.
Naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, Ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwao. Ukaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa, sivyo kama alivyoomba Musa. Hapana, alikuwa ombi kama alivyoamuru Musa kuomba.
It was not, it was commanded. Moses did not ask them.
Akusema nawaomba ndugu zangu mtoe sadaka za shukurani.
He did not ask the brethren to give the thanksgiving offering.
Hapana, aliamuru, aliweka kama amri.
He commanded. He commanded.
Ilikuwa ni lazima kwamba mara baada ya kuponywa, mara baada ya kutakasika, mara baada ya kufunguliwa, swala la kumwambia Mungu asante kwa kuniponya, asante kwa kuniinua, asante kunibariki, lilikuwa ni lazima utoe sadaka ya shukurani.
It was compulsory that after healing, after being cleansed, after being delivered, the thing of telling God, thank you for healing me, for lifting me up, for blessing me, it was compulsory to give out the thanksgiving offering.
Kama umenielewa sema amen.
If you understand, say amen.
Mwambie mwenzako kutoa sadaka ni lazima,
Tell your neighbor, to give out the thanksgiving offering, it's compulsory.
sio ombi.
It's not
Mwambie tena aelewe.
a request.
Amen. Amen. Ni lazima.
It is compulsory.
Huwa tunafundisha toeni basi ni sadaka ya hiari.
Many people teach,
Sadaka ya hiari maana yake nini?
give out of your will.
Sadaka inapotolewa haimnufaishi Mungu, haimnufaishi mtumishi, hainufaishi wale watu, inakunufaisha wewe.
When the offering, it does not benefit God. It does not benefit the servant. It does not benefit anyone. It benefits you.
Sadaka ni kwa faida yako wewe.
The offering is for your own benefit.
Sadaka inakutukuza wewe, inakulinda wewe, inakuokoa wewe.
The offering glorifies you. It protects you. It rescues you.
Sadaka inainua maisha yako wewe mwenyewe.
Offering lifts up your life, you, your own self.
Hauna cha kumpa Mungu, hauna.
You have nothing to give to God.
Utampa nini wewe Mungu?
What can you give to God?
Uhai ulionao ni wa kwake.
The life that you have, it's His.
Afya ulionayo ni ya kwake.
The health that you have, it's His.
Nyumba ulizonazo, biashara ufanyazo, kila kitu tukifanya kipo katika mikono yake.
The houses that you have, the business that you do, whatever you do, it's in His hands.
Anaweza kukuongeza, anaweza kukushusha,
It can increase.
anaweza kufanya kuwa mtu wa juu au mtu wa chini.
It can make you be a high person or a low person.
Huna cha kwako mwenyewe,
You have nothing of your own.
huna cha kwako mwenyewe.
You have nothing of your own.
Vyote ulivyo navyo ni vya Mungu,
All that you have is of God.
na kama Mungu hataki uwe navyo, kufumba na kufumbua utabaki sifuri.
And if God does not want, instantly you remain with zero.
Kama hataki uwe navyo, kufumba na kufumbua, ghafla anaviondoa, unabaki sifuri.
If he doesn't want, instantly you will remain with zero.
Mungu atusaidie sana.
May God help us a lot.
Mungu atusaidie.
May God help us a lot.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Lakini kama amesema enenda ukaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa mtumishi wa Bwana.
But if we said, go and give up the offering as Moses commanded.
Musa aliamuru kitu gani?
What did Moses command?
Alifundisha nini?
What did he teach?
Alielekeza nini? Nenda kwenye Mambo ya Walawi.
What did he instruct?
Mambo ya Walawi sura ya 7.
Go to the book of Leviticus chapter 7.
Mambo ya Walawi sura ya 7
Leviticus chapter 7
mstari kuanzia wa 11.
From verse 11.
Mambo ya Walawi sura ya 7
Leviticus chapter 7
mstari wa 11.
from verse 11.
Tutaanza kusoma pale.
We start reading there.
Maandiko yanasema, na sheria ya matoleo ya sadaka za amani atakazosogeza mtu kwa Bwana ni hii, kwamba aitoa kwa ajili ya shukurani.
The scripture says,
Hebu sema kwamba aitoa kwa ajili ya shukurani. Sema tena, rudia kwa sauti yako. Sheria, kulikuwa na sheria ya sadaka, amri ya sadaka, sheria, amri, taratibu za sadaka. Anaitoa kwa ajili ya nini hiyo sadaka? Anaitoa kwa ajili ya nini? Hiyo ni sheria iliwekwa, amri iliwekwa. Anasema hivi, na sheria ya matoleo ya sadaka za amani atakazosogeza mtu kwa Bwana ni hii, kwamba aitoa kwa ajili ya shukurani, ndipo atakapoisogeza pamoja na hiyo sadaka ya shukurani mikate isiyotiwa chachu iliyoandaliwa na mafuta, Na mikate ya haki isiyochachwa iliyopakwa mafuta, na mikate ya unga mwembamba uliolowana mafuta. Ataleta matoleo yake pamoja na mikate iliyotiwa chachu na pamoja na sadaka zake za amani kwa ajili ya shukrani. Kwa ajili ya nini? Ya shukrani. Mungu amenipa amani.
God gave me peace.
Nilikuwa naumwa nikakosa amani.
I was praying lacking peace.
Sasa namtolea Bwana sadaka ya amani.
But now I'm offering to God thanksgiving offering.
Mungu ameniponya na ugonjwa niliokuwa nao.
God healed me of the sickness that I had.
Na ni ugonjwa ulininyima amani kabisa.
This sickness made me lack peace.
Namtolea. Kwa hiyo mtu alipokosa amani, hata kama ni amani iliyokosekana kwenye taifa kwa sababu ya vita,
And when a person lacks peace, even if it's peace that is lack on the nation because of war,
amani iliyokosekana ndani ya familia, magomvi ya mume na mke, watoto kwa watoto, watoto kwa wazazi.
the peace that was lacking because of conflicts, children to children, children to parents.
Amani inapotokea ndani, Mungu ameweka amani, watu hao walitoa sadaka za amani.
When there is peace in the house, you are supposed to give out the thanksgiving offering.
Uwe hai, uwe hai, uwe hai.
Be alive, be alive, be alive.
Lakini kwa mapana zaidi, amani ya ndugu zetu ilikuwa inaenda mbali.
But broadly, the peace of our people went far.
Amani ilikuwa ni ustawi wa jamii.
Peace in the development of the society.
Amani ilikuwa ni mafanikio.
Peace was prosperity.
Uwe hai.
Be alive.
Amani ilikuwa ni wingi wa baraka.
Peace is having much blessings.
Ndio ile lugha yao wanaita shalom.
That's what they call shalom in Hebrew.
Kiebrania shalom maana yake ni amani, lakini ndani ya amani ya shalom ni neno pana sana: usalama, ustawi kwenye jamii, mavuno mengi, baraka kwa maana ya fanaka.
Shalom meant peace, but it's a very broad word. Security, prosperity, much harvest, blessings.
Bwana asifiwe sana.
May the Lord be praised.
Bwana asifiwe.
May the Lord be praised.
Kwa hiyo hawa walitoa sadaka za amani kwamba Mungu ametutetea, Mungu ametubariki, Mungu ametuinua.
So they gave out the thanksgiving offering that God has blessed us, God lifted us up.
Sadaka tu za amani ni hizi sadaka zinasimama kama shukurani kwa Bwana.
This is our thanksgiving offering. They stand as a thanksgiving to God.
Wewe umeponywa, umebarikiwa, umeinuliwa, lakini ni mzito kutoa sadaka ya shukurani.
You are healed, you are blessed, you have been lifted up, but you are heavy to give out the thanksgiving offering.
Unadhani kwamba ni nguvu zako mwenyewe au ni akili ya madaktari wako au ni ujanja wako mwenyewe?
You think it's by your own strength or the mind of your doctors or your own ability.
Hapana, ni Mungu amekutetea, ni Mungu amekupigania.
No, it's God who defended you. It's God who defended you.
Unamaliza mwaka haujalazwa hospitalini, magonjwa yale yale yanayokupata wewe wenzako wanalazwa,
You finished the year. You did not get bed sick. The sicknesses that you had, others go bed sick.
wengine wanafariki dunia, lakini wewe uko hai.
Others die, but you are alive.
Elimu wewe uliokuwa nayo, wengine katika elimu hiyo hawana kazi, wewe una kazi, wanao wana kazi.
The education that you have, others in that education are jobless, but you have a job.
Kwa nini usimshukuru Mungu?
Why don't you give thanksgiving to God?
Kwa nini usimwambie Mungu asante?
Why don't you tell God thank you?
Jifunze kutoa sadaka ya shukrani kama alivyoamuru Musa
Learn to give the thanksgiving offering as Moses commanded, the servant of God.
mtumishi wa Bwana. Bwana asifiwe sana.
May the Lord be praised.
Angalia Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 29.
Look at the book of Chronicles, chapter 29.
Mambo ya Nyakati wa Pili,
Chronicles 2.
na kujengea msingi wa somo. Mambo ya Nyakati wa Pili
Second Chronicles,
sura ya 29.
chapter 29.
Nyakati wa Pili 29:31.
Second Chronicles 29:31.
Ndipo Hezekia akajibu akasema, sasa mmejifanya wakfu kwa Bwana, karibuni mkalete dhabihu na matoleo shukurani nyumbani mwa Bwana. Sikiliza hiyo.
Listen to that.
Ndipo Hezekia akajibu akasema, sasa mmejifanya wakfu kwa Bwana, karibuni mkalete dhabihu, matoleo, shukurani nyumbani mwa Bwana. Basi kusanyiko wakaleta dhabihu na matoleo ya shukurani, na wote wenye moyo wa ukarimu, na wote wenye moyo wa ukarimu wakaleta sadaka za kuteketezwa. Na hesabu ya sadaka hizo za kuteketezwa walizozileta kusanyiko ikawa ng'ombe wa ume 70, kondoo wa ume 100 na wanakondoo 200. Hao wote walikuwa ni sadaka ya kuteketezwa kwa Bwana. Na vitu vitakatifu vilikuwa ng'ombe 600 na kondoo 3,000. Lakini makuhani walikuwa wachache, wasiweze kuchukua, wasiweze kuchuna sadaka zote za kuteketezwa. Basi ndugu zao Walawi wakawasaidia hata ilipokwisha kazi.
Na hata makuhani walipojitakasa, kwa kuwa Walawi walikuwa wenye mioyo ya adili kwa kujitakasa kuliko makuhani. Na tena sadaka za kuteketezwa nazo zilikuwa nyingi, pamoja na mafuta ya sadaka za amani na sadaka za kinywaji kwa kila sadaka ya kuteketezwa. Hivyo ikatengezeka huduma ya nyumba ya Bwana. Akafurahi Hezekia na watu wote kwa sababu ya hayo Mungu aliyowatengenezea watu, maana jambo hilo likawa kwa ghafula. Bwana asifiwe sana.
May the Lord be praised.
Jambo likitangazwa kwa ghafla na masihi wa Bwana, ujue lina baraka kubwa mbele yako.
When the thing is announced quickly, you should know it have a big blessings before you.
Likatangazwa ghafla, nyie mmekuwa wakfu, nyie mmekuwa mbele za Bwana, nyie mmetengwa na Mungu.
When it is announced instantly, you are before the Lord. You are consecrated by God.
Sasa leteni sadaka za shukurani, matoleo kwa Bwana.
Now bring the thanks offering. The thanks offering to God.
Watu bila kusema kwamba mbona imekuwa ghafla, sasa imekuwaje, tutapata wapi?
That it has become instantly. Where will you get the offering?
Hawakunungunika.
They did not lament.
Watu wakachomoka mbio, watu wakaleta sadaka, ng'ombe, kondoo, mbuzi kwa maelfu yake, wakamletea Bwana sadaka za shukurani, sadaka za shukurani kwa Bwana, sadaka za amani kwa Bwana.
They went quickly. They brought out the offerings of cow, sheep, thousands, and they brought it to God. The thanks offerings. The thanks offerings. The peace offerings to God.
Maandiko yanasema kwa sadaka ambazo walikuwa wameleta, hata makuhani wa nyakati zile walishindwa wenyewe peke yao kuzichuna.
The scripture says, by the offerings that they brought, even the priests of that time were not able to skin out themselves.
Hello? Wakawaomba ndugu zao Walawi, Walawi wakawasaidia, kwa maana Walawi, maandiko yanasema walikuwa wepesi sana wa kujitakasa, wepesi wa kuomba rehema, wana mioyo nyenyekevu.
They asked the Levites. The Levites helped them because the Levites had a conscientious heart, a heart of repentance.
Lakini makuhani hawakuwa hivyo.
But the priests were not like that.
Makuhani walikuwa wazito kuomba rehema na kujitakasa,
They were heavy to repent and consecrate themselves.
lakini Walawi walikuwa wepesi wa kuomba toba, kuomba rehema na kujitakasa.
But the Levites had a repentance heart and consecration.
Kwa hiyo wakaifanya ile kazi kwa ufanisi pamoja na wingi wa matoleo yale.
So they did that work in a skillful way, together with the much.
Na maandiko yanasema watu wenye moyo wa ukarimu wakaleta kwa wingi.
And the scripture says, people with the heart of desire, they brought much.
Kama una moyo wa ukarimu, huwezi kumtolea Mungu sadaka.
If you have a desiring heart, you cannot give out to God.
Kama una moyo wa upendo, huwezi kumwambia Mungu asante kwa maisha yako.
If you have no a heart of love to God, you cannot tell God, thank you for my life.
Kama una moyo ulioshuka na kusema ni Mungu amenitendea haya, huwezi kumtolea Bwana sadaka.
If you have no a touching heart, that is God who did this, you cannot give thanksgiving offering to God.
Uwe na moyo nyenyekevu, uwe na moyo wa upendo, uwe na moyo wa ukarimu, uwe na moyo wa kutoa sadaka ya shukrani mbele za Bwana, na Mungu wa mbinguni atayafurahia maisha yako.
You should have a humble heart. Have a love heart. You should have a humility heart, a heart of giving out thanksgiving offerings to God. And the heavenly God will rejoice upon your life.
Uwe hai, uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive. Be alive.
Ni vizuri sana kama watoto wa Mungu kufahamu kwamba tunapomtolea Mungu sadaka za shukrani, Mungu wetu hutukuzwa.
It is very good as the children of God to understand that when we are offering our thanksgiving offering, God is touched.
Mungu wetu hutukuzwa.
Our God is glorified.
Tunapomtolea Mungu sadaka za shukrani, Mungu wetu hutukuzwa.
When we are giving the thanksgiving offering, our God is glorified.
Sadaka zetu zinamtukuza Mungu.
Our offerings glorify God.
Na anapotazama Mungu kwa sadaka zetu zile za shukurani, anasema hakika mwanangu, hapo umenitukuza.
And when God looks by those offerings of thanksgiving, say, surely now you have glorified me.
Ndio maana mzaburi anasema katika Zaburi ya 50,
That's why the psalmist say in Psalms chapter 50, Psalms 50,
Zaburi ya 50 mstari wa 23,
verse 23,
Zaburi ya 50,
verse chapter 50, Psalms chapter 50, verse 23, the psalmist says,
Zaburi ya 50 mstari wa 23 anasema hivi: yafahamuni hayo ninyi mnaomsahau Mungu, nisije nikawararueni asipatikane wenye kuwaponya. Oh sorry, nimeanza mstari wa 22. Nimeanza mstari wa 22. Tuendelee tu 22 mpaka 23. Yafahamuni hayo ninyi mnaomsahau Mungu, nisije nikawararueni asipatikane mwenye kuwaponya. Sasa 23. Atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Bwana. Nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Sema na mimi, atoae dhabihu za kushukuru Ndiye anayenitukuza. Sema kwa sauti yako tena. Aha. Kwa sauti yako. Nasema tena, naye autengenezaye mwenendo wake, naye autengenezaye mwenendo wake, nitamuonyesha wokovu wa Mungu. Rudia hapo tena, naye autengenezaye. Aha. Rudia tena. Haleluya. Atoae dhabihu za kushukuru, sadaka za shukrani, ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake, arekebishaye njia zake, yeye ambaye anabadilika kwenye njia zake, anaacha njia mbaya za kutokutoa sadaka za shukrani na anakuja katika njia sahihi za kumtolea Bwana sadaka za shukrani, anasema nitamuonyesha wokovu wa Mungu.
Who presents the thank offering? The thank offerings is the one who honors me. And to whoever obeys my commands, the one who obeys my commands, the one who is transformed in his ways, he forsakes the evil ways of not giving thank offering, and he comes in the right way of presenting thank offering. He says, I show him my power to deliver.
Unahitaji wokovu katika biashara zako.
You need deliverance in your business.
Biashara zako ziko shimoni, zinahitaji kuokolewa.
Your businesses are in the pit. They need to be delivered.
Unahitaji wokovu katika maisha yako ya kiroho.
You need deliverance in your spiritual life.
Maisha yako yako dhambini, unahitaji kuokolewa katika dhambi, kusamehewa.
Your life in sins need to be delivered out of that sin.
Unahitaji wokovu katika afya yako.
You need deliverance in your health.
Afya yako imeshikwa, magonjwa yamekaa kwenye mwili wako.
Your health is bound. Sicknesses are in your body.
Unahitaji wokovu wa Mungu.
You need deliverance of God.
Mungu akuokoe katika magonjwa hayo.
May God deliver you in that sickness.
Naye autengenezaye mwenendo wake, nitamuonyesha wokovu wa Mungu.
And the one who obeys my command, I will reveal my power to deliver.
Lakini kabla ya kuja hiyo, anasema kule Mwanzoni 23, atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza.
But before that, there on verse 23, whoever presents a thank offering is the one who honors me.
Ukimtukuza Mungu, Mungu anakutukuza na wewe.
If you glorify God, God glorifies you too.
Hujanielewa?
You don't understand.
Ukimtukuza Mungu kwa sadaka zako, Mungu naye anakutukuza wewe katika maisha yako.
If you glorify God by your offerings, God also glorify you in your life.
Narudia tena kwa sauti kubwa.
I repeat again by huge voice.
Ukimtukuza Mungu katika maisha yako, Mungu naye anayatukuza maisha yako.
If you glorify God in your life, God also glorify your life.
Ukimuinua Mungu kwa sadaka zako, Mungu naye anayainua maisha yako.
If you lift up God by your offerings, God also lifts up your life.
Ukimkumbuka Bwana kwa sadaka ya shukrani, Mungu naye anayakumbuka maisha yako.
If you remember God by thank offering, also God remembers your life.
Sema amen kwa sauti yako.
Say amen with your voice.
Sema amen kwa sauti yako.
Say amen with your voice.
Yale matendo mazuri tunayoyafanya mbele za Mungu kwa sadaka zetu za utumishi, kwa kazi ambayo Mungu ametuwekea mbele yetu, zile sadaka, yale matendo mema ni kazi ya Mungu tunaifanya ile.
Those good acts that we do before the Lord by our offerings, by the work that God put before us, those offerings, those good acts, it's the work of God we are doing.
Tunamtukuza Mungu kwa kazi ile.
We are glorifying God by that work.
Kwa hiyo Mungu na yeye lazima atayatukuza maisha yetu, atayainua maisha yetu.
So God himself, it's must that he glorify our lives. He lifts up our life.
Ndio maana Yesu alisema hivi kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 17, Yohana 17 mstari wa 4 hadi wa 5.
That's why Jesus said this in the book of John, chapter 17. John chapter 17, from verse 4 to 5.
Yohana 17,
John chapter 17,
Yohana Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 4 hadi wa 5.
John 17, from verse 4 to 5.
Maandiko yanasema hivi: mimi nimekutukuza duniani. Wow. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Hello. Yesu,
That's Jesus.
kazi aliyopewa yeye, kuhubiri, kuponya, kusaidia walio dhaifu, anamwambia Mungu, kazi ulionipa nimeimaliza.
The work he was given to preach, to heal, to help the weak. And he told God, the work you gave me, I have completed.
Mimi nimekutukuza duniani.
I have glorified you in earth.
Mimi nimekutukuza duniani,
I have glorified you on earth.
na wewe sasa unitukuze mimi mwanao.
Now you glorify me as your child.
Bwana asifiwe sana.
May the Lord be praised.
Alijua maandiko, anayemtukuza Mungu lazima Mungu naye anamtukuza mtu huyo.
He knew if we glorify God, God must glorify.
Urejesho wa Mungu kwa mtu aliyemtukuza ni yule mtu kutukuzwa na Mungu.
The feedback of God, of the one who glorified him, is for him to be glorified by God.
Baba, mimi nimekutukuza duniani,
God, I have glorified you on earth.
Hali kazi ulionipa nimeimaliza, na wewe unitukuze mimi mwanao,
And the work you gave me, I have completed it. So now you glorify me, your child.
unipe ule utukufu,
Give me that glory.
utukufu ambao nilikuwa nao kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu.
The glory that I had before the foundations of the earth.
Maisha yetu ndugu zangu ni siri.
Our life is a secret.
Kila mwanadamu aliye chini ya uso wa dunia kuna utukufu wake Mungu amemtengenezea.
Everyone who is under the sun, there is a glory that God has made.
Kuna wengine utukufu wao ni kwenye biashara, ndio kwenye heshima yao.
There are others, their glory is in business. It's in their honor.
Wako wengine utukufu wao upo kwenye biashara.
Others, their glory is in business.
Kuna wengine utukufu wao upo katika vyeo vya kiserikali, vya kisiasa.
Others, their glory is in status, in the government, in politics.
Kuna wengine utukufu wao ni kama kina Suguye, upo katika utumishi wa kiungu madhabahuni.
Others, their glory is like Suguye. Is in the serving the Lord on the altar.
Sema amen.
Say amen.
Ndio. Na siwezi kutamani utukufu wa mfanyabiashara fulani, siwezi kutamani utukufu wa mwanasiasa fulani au wa mtu fulani aliye serikalini.
Yes. And I cannot desire the glory of business, another businessman. I cannot desire the glory of another politician or a leader.
Hapana, huu ndio utukufu ambao mimi niliandaliwa nao kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu.
This is the glory that I was prepared before the foundation of the earth.
Sasa watu wengi leo hawatembei katika utukufu wao.
Now, many people today, they don't walk in their glory.
Hawana utukufu wao kwa sababu hawajawahi kufanya kile ambacho Mungu alikusudia wafanye.
They lack their glory because they have never done what God desires them to do.
Wengine wamekuwa wazito kwa sababu hawako tayari kumshukuru Bwana kwa sadaka zao nzuri.
Others have been very heavy because they are not ready to thank God by their good offerings.
Na kama umshukuru Bwana kwa sadaka yako nzuri, maana yake utukufu wako unaufukia shimoni mwenyewe.
And if you cannot give good offerings to God, it means your glory, you are burying it on the pit yourself.
Maana hiyo ndio kazi Mungu aliyokupa.
That's the work that God gave you.
Mimi nikiwa hapa na kuhudumia, tayari hapa ninamtukuza Mungu.
When I'm here ministering, now I am glorifying God.
Kwa hiyo utukufu wa kwangu mimi utazidi kung'aa siku baada ya siku.
So that my glory will continue to shine day after day.
Huyu mwanasiasa, huyu mbunge, huyu waziri, huyu mama, huyu rais, anapokuwa anawahudumia wananchi wake, yuko pale ndio anamtukuza Mungu, ndio nafasi yake ile.
This politician, this is when they are ministering to their citizens, that's how they glorify God. That's their position.
Kwa hiyo asipofanya vile anashuka, lakini kadri anavyokuwa anatumika ndivyo anavyong'aa zaidi.
So if they have not do, they don't do that, they are down. But the more they are doing their work, the more they shine.
Kadiri unavyofanya biashara zako zaidi,
The more you do your businesses more,
na huku unamshukuru Mungu na kumtukuza Mungu, ndivyo unavyokuwa juu zaidi na kung'aa zaidi.
giving thanksgiving to God and glorifying God, that's how you're going to shine a lot more.
Mungu amekuweka wapi?
Where did God put you?
Wewe ni nani?
Who are you?
Unajitambua?
Do you know yourself?
Anza kumshukuru Mungu leo kwa sadaka zako, ili Mungu ajisikie kutukuzwa na wewe, na wewe ukapate kutukuzwa.
Start giving thanks offering to God so that God feels glorified, so that you be glorified.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Wangapi wananielewa?
How many understands?
Pigie Bwana Yesu makofi.
Give applause to Jesus.
Lakini ni vizuri kufahamu kwamba kutoa kwetu sadaka
But it's best to know that how we represent our offerings,
za shukrani sio tu kwamba kunamtukuza Mungu, lakini kunaimarisha uhusiano wetu na Mungu.
thanks offering, is not that you glorify God, but also you stabilize your intimacy with God.
Kunaimarisha uhusiano wetu na Mungu.
You stabilize our intimacy with God.
Na uhusiano wetu ukiimarika,
And when our intimacy is stabilized,
ni rahisi sana Bwana kutuponya.
it's very easy for people to be healed.
Rahisi sana Bwana kutufanyia baraka, kutufanyia njia nyepesi zaidi.
It's very easy for God to make an easy way out.
Zile njia ngumu huondolewa, mapito yale mabaya huondolewa.
That those hard ways, those evil challenges are removed.
Uwe hai, uwe hai, uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive. Be alive. Be alive.
Yeremia 30, angalia
Jeremiah chapter 30,
mstari wa 17 hadi 19.
from verse 17 to 19.
Yeremia 30
Jeremiah 30,
17 hadi 19.
verse 17 to 19.
Anasema Mungu, maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana. Maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu autakae. Bwana asema hivi, tazama, nitarudisha tena hema za Yakobo zilizohamishwa na kuyahurumia makao yake, nao mji huo utajengwa juu ya magofu, Yake mwenyewe, nalo jumba litakaliwa kama ilivyokuwa desturi yake. Tena kwao, zingatia 19, tena kwao itasikiwa shukurani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha, wala hawatakuwa wachache tena, nitawatukuza, wala hawatakuwa wanyonge. Ningekuwa mimi nasikia huo ujumbe ningeongeza makofi zaidi.
If I was the one hearing that message, I could have given more applause.
Mungu anaongea na taifa la Israeli kwenye sura ya mtumishi wake Yakobo,
God is talking to Israel on the face of his servant Jacob.
akirifaa kwetu pia hapa. Anasema, nami nitakurejeshea afya,
He says, and I will restore health to you.
nitakurejeshea afya yako.
I will restore your health.
Manake afya ni mgogoro, afya imetetereka, afya imeyumba, imeshambuliwa na magonjwa.
It means health is weak. It is attacked by sicknesses.
Anasema, nami nitakurejeshea afya yako, nitayaponya majeraha yako, nitakuganga uwe hai, uwe hai, uwe hai.
He says, now, and I will restore your health. I will heal your wounds. Be alive. Be alive. Be alive.
Nitaijenga miji ile iliyobaki maboma, iliyobomolewa, iliyobaki ukiwa, nayo itakaliwa tena na watu.
I will build the city that was destroyed and do not be stayed with anyone.
Uwe hai.
Be alive.
Alafu baada ya hapo anasema tena itasikiwa shukurani,
And after that he says, and it will be heard a louder voice, a voice of merriment,
itasikika shukurani, shukurani tena itasikiwa shukurani na sauti yao wachangamkao, nami itawazidisha, wala hawatakuwa wachache tena, nitawatukuza, wala hawatakuwa wanyonge.
the thanksgiving. And it will be heard thanksgiving, and the voice of merriment, and I will increase, and they won't dwindle away, and I will honor them, and they won't be despised.
Mwanangu, wakati wa unyonge wako umeisha.
My child, the time of you being despised is over.
Wakati wa unyonge wako umeisha.
The time for your weakness is over.
Wakati wa kuwa wachache nyumbani kwako umeisha.
The time of your dwindleness is over.
Mtaenda kuzaliana kuongezeka.
You will increase and multiply.
Wakati wa kuuguaugua umeisha.
The time of sickness is over.
Wakati wa kutafuta afya unaenda kituo kimoja cha hospitali hadi kingine umeisha.
The time of seeking good health, you go to one hospital to another hospital. That time is over.
Unaenda kurejeshewa afya yako siku ya leo.
Your health is going to be restored today.
Unaenda kurejeshewa uchumi wako mzuri siku ya leo.
Your finance is going to be restored today.
Unaenda kurejeshewa baraka zako siku ya leo.
Your blessings are going to be restored today.
Makao yako yaliyochakaa, makao yako yaliyokuwa kama maboma, makao yako yaliyo kama maameni yanaenda kujengwa tena, yanaenda kuimarishwa tena, yanaenda kuwa bora tena, yanaenda kuimarika tena.
Your residences, your residence that was destroyed are going to be built again. It's going to be stabilized again. It's going to be well again. It's going to be stable again.
Hey, sarabayakadaha. Oh! Itasikika sauti ya shukurani nyumbani mwako, itasikika sauti ya shukurani kwenye makao yako, itasikika sauti ya shukurani.
It will be heard, the voice of thanksgiving. It will be heard, the sound of thanksgiving. In your residence, it will be heard, the sounds of thanksgiving.
Ofisini kwako itasikika sauti ya shukurani.
In your office, it will be heard, the sounds of thanksgiving.
Kwenye gari lako itasikika sauti ya shukurani.
In your car, it will be heard, thanksgiving sound.
Kila mahali itasikika sauti ya shukurani, sauti ya shukurani, sauti ya shukurani.
Every place, it will be heard the sounds of thanksgiving, sounds of thanksgiving, sounds of thanksgiving.
Oh, sauti ya shukurani.
The sounds of thanksgiving.
Utamshukuru Bwana na kumwambia Bwana asante kwa maana umenikumbuka.
You will thank the Lord and tell God, thank you, for you have remembered me.
Utamwambia Bwana asante kwa maana umeniona.
You will tell God, thank you, for you have seen me.
Anasema maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema umeachwa.
Said, for I will restore good health and I will heal your wounds, says the Lord. For they called you an outcast.
Ni Sayuni aliyeachwa. Kuna watu wanasema hana kitu yule.
There are people that say he has nothing.
Kuna watu wanasema amechoka yule, sio wa sasa hivi yule sio yule wa zamani.
He's tired. He's not the same. He's not the same.
Sasa hivi huyo amekuwa choka mbaya, huyo hafai, hana kitu, hana A wala B, amechoka, nyota yake imefifia.
Now he's very tired. He's not well. He's not good. He has nothing. He's very tired.
Na waliokuwa wanakupenda wamekusahau, rafiki zako hawakupigii simu, jamaa zako wamekuacha, unaonekana kama huna mwelekeo.
His health is bad. And the ones who love you forsake you. Your relatives forsake you. You look like you have no direction.
Wacha nikuambie, vyote vilivyokuwa vimepotea vinarejeshwa siku ya leo.
Let me tell you, whoever was lost, whatever was lost, let me tell you, what you have lost will be restored again.
Wacha nikuambie, ulivyopoteza vinarejeshwa tena. Wacha nikuambie, pesa zako zinarejea tena.
Let me tell you, your business, your money will be restored.
Wacha nikuambie, watoto wako wanarejea tena.
Let me tell you, your children are restored.
Wacha nikuambie, mali zako zinarejea tena.
Let me tell you, your blessings are restored.
Wacha nikuambie, baraka zako zinarejea kwa utele, zinarejea kwa utele, zinarejea kwa utele.
Let me tell you, your blessings are restored again. Will be restored again. Will be restored increasingly.
Oh my God, my God.
Mungu wangu, Mungu wangu.
Naongea na nani asubuhi ya leo?
Who am I talking to in this morning?
Nani ananielewa asubuhi ya leo?
Who understands me in this morning?
Mwanangu, naenda kukufundisha polepole na kufundisha polepole ili upate kuelewa ya kwamba kuna mahali unakwenda.
My child, I'm teaching you slowly. I'm teaching you slowly so that you understand that there is a place God is taking you.
Na mara baada ya kutoka hapa leo, jiandae kumshukuru Bwana kwa sadaka zako.
And after coming out of this place today, be prepared to thank the Lord by your offerings.
Jiandae kumwambia Mungu asante, umeniona.
Be prepared to tell God thank you by your offering.
Jiandae kumwambia Bwana, mimi ni nani umenifanyia makubwa haya, pokea shukrani zangu hizi.
Be prepared to tell the Lord, who am I for you have done this? Receive my thanksgiving.
Yako mambo ambayo Mungu anakwenda kukutendea, masikio yako haijapata kusikia.
There are things that God is going to do unto you, and your ears have never heard.
Yako mambo ambayo Mungu anakwenda kukutendea, macho yako hayajapata kuona.
There are things that God is going to do unto you, your eyes have never seen.
Kuna wafanyabiashara mnakwenda kuibuka hapa, mabilionea kupita kawaida na waona.
There are business doers are going to be billionaires a year.
Ha! Hey! Ketarapasata bahata. Wow! Sherabahete la sopra kadahado. Jesus. Nasikia upako.
I feel anointing.
Nasikia upako ndani yangu.
I feel anointing within me.
Kuna watu mnakwenda kuinuka hapa, mtakuwa wafanyabiashara wakubwa, mabilionea hapa.
The ones who come out of this place will be big business doers, billionaires.
Pokea roho ya kutajirika tena.
Receive the spirit of wealth.
Pokea roho ya kuwa bilionea tena.
Receive the spirit of being a millionaire.
Kazi yako inaenda kukuinua.
Your work is going to lift you up.
Biashara zako zinakwenda kuongezeka.
Your business is going to multiply.
Ofisi yako inakwenda kupanuka.
Your office is going to increase.
Nawe utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri, ili apate kuliimarisha lile agano alilofanya na baba zako hata hivi leo.
And you'll remember the Lord. For He's the one who gives you the strength to be wealthy, so that He establishes that covenant that He made with your fathers, even unto today.
Mwanangu, unaenda kuwa tajiri, unaenda kufanikiwa, unaenda kufanikiwa, unaenda kufanikiwa.
My child, you are going to be wealthy. You are going to prosper. You are going to prosper. You are going to prosper. You are going to prosper.
Hey! Ayaperiase. Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Sema naenda kufanikiwa.
Say, I'm going to prosper.
Sitabaki hivi nilivyo tena.
I won't remain the same again.
Uchumi wangu unaenda kuinuka.
My finance is going to be established.
Biashara zangu zinaenda kuinuka.
My businesses are going to be lifted up.
Naenda kufanikiwa.
I'm going to prosper.
Sitabaki hivi nilivyo.
I won't remain as I am.
Naenda kufanikiwa.
I am going to prosper.
Adui zangu wanataka au hawataki,
My enemies want it or not.
kwenye eneo langu la biashara, kwenye eneo langu la kazi, naenda kufanikiwa.
In my place of business, in my place of work, I am going to prosper.
Wale wachawi wote waliokuwa wanazuia mafanikio yangu, siku ya leo watakaa chini ya nyayo zangu katika jina la Yesu.
All those witches who are obstructing my prosperity in this day, they will sit under my feet. In Jesus' name, amen.
Amen. Uwe hai.
Be alive.
Wanangu, ili ni agizo.
My child, this is a requirement from the Lord
Ni agizo la Bwana kumtolea Bwana sadaka ya shukrani.
to give the thanksgiving offering.
Ni agizo la Mungu na hatupaswi kamwe kulipuuzia.
It It's God's commandment, and you are not supposed to despise it.
Kama wenzetu waliotangulia kwenye Biblia walifanya hivyo tena tena, na Mungu leo anatukumbusha tena mahali hapa.
If our fellows in the Bible, they did that again and again. And God reminds us today in this place, it's compulsory that we be careful to put in consideration that no one will remain the same today in Jesus' name.
Lazima tuwe makini kuzingatia maagizo haya. Hakuna leo atakayebaki hivi hivi kwa jina la Yesu. Kumshukuru Mungu kwa miujiza ambayo Mungu atutendea ni jambo la maana sana.
Thanking the Lord for the miracles that He have done. It's a very significant thing.
Kitabu cha Zaburi ya 50 mstari wa 14 anasema hivi.
The book of Psalms, chapter 50, the verse 14.
Zaburi ya 50 mstari wa 14.
Psalms 50, verse 14.
Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Sema na mimi, mtolee Mungu dhabihu za kushukuru. Naomba sauti yako. Rudia tena. Mtimizie aliye juu nadhiri zako. Mtolee Mungu dhabihu, sadaka za shukurani.
Give thanks offering to God.
Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru.
Present the offerings of thanksgiving.
Dhabihu za kushukuru. Mtolee.
Thank offering. Represent.
Mtolee.
Represent
Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru.
to God the thank offering.
Usiache kutoa.
Don't stop.
Usipuuzie.
Don't despise it.
Usichukulie kawaida maisha
Don't take it normal. The life of coming to the altar with much words.
ya kuja madhabahuni na maneno mengi. Namshukuru Mungu, nilikuwa na HIV, Mungu ameniponya.
I thank God. I had HIV.
Nabii siku anaomba, nabii alivyoomba nikapona.
God healed me.
Namshukuru Mungu, mifupa yangu ilikuwa imevunjika, nabii aliponiombea tu kweli niliacha magongo nikaanza kutembea, kama mnavyoona mimi ni mzima.
I had nothing. When I prayed, the broken bones, after you prayed it upon me, I started walking. As you see me, I am well.
Jamani, namshukuru Mungu. Alafu nasema sina cha kumpa Mungu.
I thank God. And you say, I have nothing to give God.
Mbona unakula? Sina cha kumpa Mungu, mbona unavaa?
You say, I have nothing to give God. Why are you wearing clothes?
Sina cha kumpa Mungu, mbona unaendesha gari?
You have nothing to give to God. Why are you driving?
Sina cha kumpa Mungu, mbona umekuja kwa basi, kwa bodaboda, kwa daladala?
You have nothing to give God. Why? You have come with a motor.
Mbona umevaa viatu?
Why are you wearing shoes?
Hizi lugha hizi tuzikatae, watu wa Mungu.
Let's reject these languages.
Hizi lugha za sina cha kumpa Mungu, Mungu anaangalia moyo wangu tu.
These languages of I have nothing to give God, that he looks at my heart.
Anaangalia moyo na sadaka zako pia.
He looks at your heart and your offerings too.
Anaangalia moyo wako na sadaka zako pia.
He looks at your heart and your offerings too.
Ndio maana maandiko yanasema mtolee Mungu dhabihu za kushukuru.
That's why the scripture says, represent to God the thank offerings.
Yesu hakuwa mpuuzi kuambia leo waponya, nendeni mukatoe sadaka kama alivyoamuru Musa mtumishi wa Bwana.
Jesus was not a fool to tell the ones who healed, go and give your offerings as Moses commanded.
Yesu kwamba alikuwa hana akili kusema vile?
Jesus was not stupid.
Alikuwa na ufahamu, alikuwa na akili, alikuwa anajua nguvu ya shukurani.
He knew the power of thanksgiving.
Shukurani ya maneno inayoambatana na matendo huwa na nguvu sana kuliko shukurani yenye maneno matupu isiyokuwa na matendo.
Thanksgiving of words with acts is very more than the thanksgiving of words without acts.
Unapokuja kushuhudia mbele za Bwana yale ambayo Mungu amekutendea, uwe na sadaka yako mkononi,
When you come and testify before the Lord what God have done, you should have your offering on your hand.
uwe na bahasha yako mkononi.
You should have your envelope on your hand.
Jifunze maisha hayo.
You should learn that life.
Hata kama haushuhudii, lakini umekuja mbele za Bwana au unashuhudia, lakini moyoni mwako unasema najisikia kumshukuru Bwana.
Even if you are not testifying, but you came before the Lord, you feel in your heart that I feel to thank the Lord.
Njoo na sadaka yako mkononi, ikiwezekana andika kwa maandishi makubwa, shukrani yangu kwa Bwana.
Come with your thanksgiving. If needed, write on the envelope that this is my thanksgiving to God. It is possible.
Inawezekana hatuna bahasha za shukrani,
It can be thanksgiving
labda ziko zile zingine, nunua ya kwako.
or other offerings.
Na kama unayo ya kanisani ila shukrani ikiwezekana, kata, andika pale ile, amini ile ya zaka, kata, andika shukrani.
Buy your own and write it. And write it thanksgiving.
Au nunua barabarani,
Or you took it on the shop.
weka sadaka zako kule, andika shukrani.
Put your offerings and write there thanksgiving.
Kama uko nyumbani, uko makazi, uko kazini, saizi unatazama, tuma sadaka yako kwenye account, andika shukrani.
If you are in your residence or office now, you look, send your offering in the account and write thanksgiving.
Tuma kwenye simu, andika shukrani.
Send it in the phone and say, write thanksgiving.
Mwambie Mungu, hii ni sadaka yangu ya shukrani.
Tell God, this is my thanksgiving offering. It is impossible, brethren,
Haiwezekani ndugu zangu tukatendewa makubwa mbele za Bwana alafu tukaishia kumpamba kwa maneno.
that God do mighty things and we just remain Thanksgiving, giving thanksgiving by words only.
Tumepanda cheo, tumeponywa magonjwa.
You are promoted. You are healed of diseases.
Tena wengine Mungu anawatumia malaika wa Suguye.
God sends the angels and you dream of Suguye praying to you.
Mmelala nyumbani kwenu usiku, unamuota Suguye anakuombea. Sio Suguye, ni malaika wa Suguye.
It is not Suguye, are the angels of Suguye.
Unamuota anakuombea, unamuota anakufundisha, unamuota amekushika mkono, umemwota umekaa naye unakula naye.
You dream is healing you, is teaching you, is holding your hand, is eating with you.
Maana yake Mungu amekutembelea.